Guys, mambo. Hope wote mmekuwa na weekend nzuri, wiki nzuri, siku nzuri. Mimi niko fine, naendelea vizuri. Changamoto zipo za hapa na pale, lakini tunakabiliana nazo. Asanteni wote kwa comments zenu za post, nadhani ina siku 4-5 zilizopita kwenye Instagram yangu. Niliuliza maoni ya kila mtu juu ya quadriplegic wa kike. Niliuliza very general, nilikuwa najimaanisha mimi lakini nilifanya ikawa general kwamba mnaonaje quadriplegic akiwa wa kike anataka kuondoka nyumbani kwenda kujitegemea, we views zako ni nini? Instagram watu wakanijibu, wengine wakawa concerned, wanasema hapana, haitakiwi kabisa, mwache kae nyumbani, ni hatari sana. Wengine wakasema hapana, mtoto wa kike yoyote haijalishi quadriplegic au kitu gani, mpaka aolewe ndio atoke nyumbani. Wengine wakasema haina shida, anaweza akaondoka nyumbani mradi kama ana pesa za kujikimu na mtu wa kumsaidia. Wengine wakasema ahakikishe anakaa na ndugu yake. Kila mtu akatoa maoni yake, na asanteni sana, nimeyapitia karibia asilimia 50 ya maoni nimeyasoma na nimeyajibu. Na yeah guys, lakini ukiangalia, kama umeangalia post yangu iliyopita, nimeongea kwamba nilikuwa nimetimiza miaka 7 sasa tangu nimepata ajali. So unaweza kuimagine kwamba kama mimi nimetimiza miaka 7, inamaanisha kwamba wazazi wangu au walezi wangu na wenyewe pia wametimiza miaka 7 ya kunilea. Tukitoa ujumuishi wa wazazi na walezi, tukambakisha mama ambaye ndo alikuwa na mimi kwenye sekta zote, yani kote yupo. Tukimweka yeye, maanake naye ametimiza miaka 7 ya kunilea na kunihudumia. Ni miaka mingi guys, sana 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 sana. Na kama unavyojua mama zetu, mama tuseme mama kwa ujumla, jinsi alivyo, ukimpa tatizo lako analichukua kwa moyo, kwa mwili, kwa akili, yani analichukua lote kama lilivyo, analivaa yeye. Kwa hiyo mama wangu ambaye hili tatizo kwa akili yake, kwa roho yake, kwa mwili wake, kwa miaka 7. Kwa upande wangu mimi nimesema inatosha, kwa sababu mamangu alikuwa na hobi zake before mimi sijapata ajali. Alikuwa na kazi zake anafanya, alikuwa na mambo yake anayofuatilia, ila baada ya ajali, yani kila kitu kilishindikana. Kila kitu kilishindikana kwa sababu yani aliacha maisha yake kwa asilimia kama 80, niseme 90, akawa anaishi maisha yangu. Lazima yupo na mimi masaa 24, kwa sababu mimi ni jeraha langu linanilazimu nikae na mtu masaa 24. Kwa hiyo mama anakaa na mimi masaa 24. Wadogo zangu ndio wapo, lakini wanakuja, wanaondoka, wanaenda shule. Babangu atakuja, ataondoka, ataenda kazini. Ndugu watakuja, wataondoka, wataenda kwenye shughuli zao. Atabaki yeye. Yeye ndio mtu constant tangu mwaka 2012 mpaka mwaka 2019. So imefika mwaka huu nikasema inatosha. Inatosha. Namshukuru Mungu sana kwa kunipa mama. Namshukuru Mungu sana kwa kumpa moyo ambaye amempa, wa upendo, wa kujitoa. Sasa nikamwomba mama na kuomba sasa na wewe urudi nyumbani, uende ukaishi maisha yako bila mimi. At first mama alikataa, katu katu akakataa, akaanza kulia, hapana, mimi naishi duniani kufanya nini kama sio kukulea? Mimi sitaki, maisha yangu nishaacha. Kama mama, najua na nakuelewa sana, lakini trust me, na wewe unahitaji tena upate muda wako peke yako, kwa sababu mimi ndio niko hivi, lakini maisha yangu naendelea nayo tofauti na yeye. Afu yeye ni mama, unajua mama anauchukulia uzito wa jambo tofauti na mtu tuseme mdogo wako au rafiki yako nini, yani ndio kila mtu atafeel, lakini tofauti na anavyofeel yeye, yani yeye linamconsume kabisa. Basi kwanza nilianza taratibu. Niliwezaje kumconvince arudi nyumbani? Nilianza taratibu. Nilianza kwanza na kumwomba Lale na mimi chumbani. Alikataa, hapana, mimi sitakuwa na amani, sitalala na nini na nini. Nikambembeleza, nikambembeleza, baadaye nikawa mkali, akakubali, akaondoka, akarudi chumbani kwake. Baada ya kama mwezi hivi akazoea, hadi akawa ananisahau usiku, hata ashtuki tena. Nikamwambia, unaona mama, inafanya kazi, tukijaribu tutaweza. Ah, lakini ya kwenda nyumbani ndo sitaka nisubutu. Haitawezekana. Mimi naenda nyumbani kufanya nini sasa? Nikisikia chochote kimetokea kibaya mimi nitasema nini? Nikamwambia kitokee chochote kibaya mama, si unamwamini Mungu. Basi akakaa. Mwaka huu hapa niko Dar es Salaam. Mwaka huu nilikuja Dar mwezi wa 9 mwaka jana. Nikamwambia ikifika mwezi wa 12 mama utarudi nyumbani. He, hajaamini. Ikafika mwezi wa 12 nikamwambia mama, kweli imefika mwezi wa 12, muda wa kurudi nyumbani umefika. Hapana, haiwezekani. Mume wake naye hapana, haiwezekani. Wadogo zangu na wenyewe haiwezekani. Basi baadaye nikawa na dili na mama. Maana najua mama akikubali na wengine watakubali. Baadaye mama akaja akakubali. Akasema sawa, nitaondoka. Basi siku hiyo tukaenda kumwaga mdogo wangu. Mama akaenda kumwaga mdogo wangu naye anaishi hapa Dar. Kufika huko mdogo wangu akasema no, haondoki. Yeye na mume wake akasema haondoki. No, I mean how usiondoke, baki, sisi tunaogopa and stuff. Wakatoa condition labda kama utataka wanko mimi hapa nihamie mtaa ambao wao wanaishi, nipange nyumba mtaa ambao wanaishi, ndio nitaondoka, ndio mama ataweza kuondoka. Basi mama naye akawa amesema ya hivyo mimi ndo nitapata amani, kwa sababu nilikuwa sina amani kabisa ya kuondoka. Kila akifunga safari anafunga safari anaahirisha, anafunga safari anaahirisha. Basi kesho yake alikuwa amepanga wenyewe, kesho yake akaniambia, wanko, kama unataka niondoke, uhame hapo unapoishi uende ukapange ule mtaa ambao anaishi mdogo wangu. Basi nikasema haya, kama ndo price ambayo na pay hamna shida. Tukafanya mchakato, nikahama ile sehemu, nikahamia sehemu nyingine. Mama baada ya wiki moja baba akaja akamchukua, wakaondoka. So finally nimebaki mwenyewe. Finally nimepanga, tuseme nimetoka nyumbani, nimepanga, najitegemea. Wazazi wangu wako mbali sehemu nyingine na wako mkoani kabisa, maana baba na mama wako Mbeya, mimi ndio niko hapa Dar. Naishi kama watu wengine ambao wangeamua kutoka nyumbani na kuja Dar kuishi, kujitafutia maisha, na mimi niko Dar najitafutia maisha. And ni kitu ambacho nikifikiria kinanipa goosebumps, lakini yani I'm so happy nimefanikiwa kutimiza hii, sababu ilikuwa ni kitu ambacho hakifikiriki, yani kinawezekanaje, yani unawezaje? Sawa, hata kama una hela, kwa hiyo hela ndo zitakulisha au hela ndo zitakuogesha, yani hata mimi nilikuwa sielewi itakuwaje, lakini nikasema hamna kitu ambacho hakiwezekani hapa duniani, kitawezekana tu. Mungu amejalia, niko peke yangu, najitegemea, maisha yanaenda, napambana na mimi nakomaa na jiji, sirudi Mbeya. And na yeah, kweli nashukuru Mungu sana kwa kutimiza hili. Sijui mbele itakuwaje, japo najua itakuwa salama tu, hamna kibaya kitakachotokea chochote. Kwa hiyo kwa ndugu zangu wa wazazi wenye wagonjwa wa spinal cord injury, inawezekana mtoto wenu siku moja akaja kujitegemea. Yeah. Inawezekana kama wewe una spinal cord injury na unaona kama mimi nitaendelea kubaki hapa nyumbani, lazima niwe na babangu na mamangu, lazima niwe nao saa zote. Nataka niwaambie kwamba inawezekana ukajitegemea, inawezekana ukaishi maisha yako independent kabisa, na hopefully nitakuwa na share jinsi maisha yangu yanavyoendelea. Tuone changamoto ninazopitia kama zitakuwepo au raha ninazopitia zikiwepo tutaziona.
All in all, nafurahi sana kweli kwa kutimiza hii, na kwa mtu yoyote ambaye alidhani haiwezekani, napenda kumtia moyo kwamba inawezekana. Na wewe ambaye umekata tamaa kwamba hautaweza kuishi maisha yako ambayo uliyapanga mwenyewe, naomba nikutie moyo kwamba inawezekana, inawezekana, inawezekana. So far nawashukuru wote ambao wananipa support kuweza kuishi mwenyewe. Namshukuru mamangu, nawashukuru vijana wadogo ambao wameacha maisha yao, wamekubali kuja kuishi na mimi hapa. Nawashukuru wadogo zangu, ndugu zangu, rafiki zangu ambao wananisupport. Na napenda pia kutoa shoutouts kwa makampuni ambayo haya hapa chini nimeyatag, ambayo yananipa jeuri ya kukaa mjini. Asanteni sana. Usisahau kusubscribe, kulike. Kama una swali lako lolote acha kwenye comment section below. Kama una maoni, yeah, actually nataka maoni kutoka kwenu pia. Mnaonaje hili swala la mimi kuondoka nyumbani na kujitegemea? Wale ambao mnataka kunitakia kila la heri, please
Usiache kunitakia kila la heri chini kwenye comments down below.
See you next time, guys. Bye. Stay strong.